Wanadamu baba baliuma kusaidiana kutesana.
Anajitapa sema yeye ni big boss.
Usikone ya maisha ya benzako.
Bosi. Bosi gani?
Nilipata yako.
Ah. Hapo sio ongeze rafiki yangu.
Zuchu baby.
Sana sana.
Mungu wangu.
Angalia familia mko mwayo, familia ya
Big boss gani moto? Niko big boss.
Iko sa vile umeshaanza jisaulika wewe.
Bakita wabosi na watapita.
Yeko naonekana tu kwabo kweli beko na makuta.
Iko yake ya kwanza na ya mwisho. Penyeta muona tena.
Mshani pala itwaka pala tena.
Baba, nataka kuuliza kwa nini?
Utama pa lupango.
Heshima yangu wakupashie. Ubakilie pale baba heshima yangu wakupashie. Siweza kuvua hata mipaka.
Sasa rafiki yako na kakako.
Njoo rafiki yako wa kwanza big boss.
Nikimkamata mwa mikono yangu mimi leo ataniona.
Ule wa mandevu mandevu hivi ya nani ya nani?
Nitoki nenda. Na mimi nikiwa mnyumba nikupate wewe. Bila unapaswa kupendana.
Utaanza kumpenda tu je?
Tabakia.
Mzee wako anaandika majina ya Naomi kwa madokima yote, amikana parcele kila kitu.
Mimi niko na parcele mbili.
Leo ndio mwisho wako sasa.
Unafika unatomboka hivi ubangu.
Karibu.
Asante.
Onge karibu.
Haba.
Mzuri.
Haba kabisa.
Mzuri mtu mmoja haonekani tena.
Mimi niko na nikiwa mbele kuniangalia. Bana masiku.
Basi ndio kwa mimi mwana mweka hapa kuangalia.
Mimi niko mais njoo sina kuona ishi kwenu ni kuacha mlango wazi lupango.
Ateni sasa kama ni ndio kutoka leo nini anaacha mlango wazi.
Yeye bana toka kusa gani?
Yeah, alitoka tangu zamani, ashikagawia.
Aske mbona hii maisha kwanza kuonesha hapa iko tu sawa kabisa, mniambie kwanza. Wewe ndio unificha wewe.
Maisha iko tu bien, tunaishi tu bien.
Eske masomo ngana baba?
Akulia hata naye pata makavani ameshaongea naye shi hata.
Jana ngotoka kazi kwa usiku nilikuwa mvoiture. Ma nilikuwa tu soudain naona appel à vie. Kaniambia bara batoto. Sasa naye masiku na matosa na kazi batoto yangu. Akaambia batoto beko, akasema ufa nguvu uone angalie sante hapo na angalie beko naishi. Nikasema kuna shida. Kisi baba yenu namheshimiaka sana, na kisi alilea sana, kisi kaka yangu tuliishi bien. Nikasema ata il faut nifike nifanye nini nijue. Alors kama kutuko nificha kenye misiui entre we na Vani, parce que Vani anatoka hapa maki anatoka tu n'importe comment, n'importe quoi, anafaa bien anapenda. Bon, si comprendre jusque là ni nini jusque là kwa nini iko nyuma ya nyuma pazia.
Tuko bien. Panyumba tunaishi tu bien pamoja naye. Asikia tu vizuri hapo pa nyumba ndio anaenda anatembeza kwa rafiki yake. Hata mimi hapa hapa.
Ni bien, c'est bon gisi mko bien, mko naishi na mimi ni furaha yangu. Kuna watu akaangu kabisa beko mtaa bien ni furaha yangu. Mtu apika nini?
Nishapika wali pilau na nyama.
Mm? Na wom na usema kupika. Mbona sasa mimi kule, nikisa kwenda.
Au utapenda wewe vile.
Ah, sitafanya tu wazazi.
Tawikie. Ai, nichenge naleta.
Wae basi. Anachikaza. Kaza kwa kangu kabisa.
Pardon mbele, njoo dawa kumpesha mama hii.
Nakuta dawa ishaisha na hii ni maya ya kunywa tu. Tunaenda mesa ingia kitanda.
Basi tufaa hivi, umbembe mama umpeleke kwa hospitali. Umpeleke mama kwa hospitali.
Ya mama.
Ndio.
Habari yako?
Salama. Ana shida.
Nakia mwangalia mzee tampata.
Babangu. Ama tu tunisaidie juu ya mutoke ama
Uniambie kama yeko ama na yeko, mimi siku ya kutie sa vile discussion mimi na wewe.
leo hivi ndio tunataka kuongea na papa tu tumefukuza. Jua nini? 1 2 3 4 5 mulipe. Da. Wewe sema tu kitu amtafutia babangu nikwambie. Kama nikutoka tu nikupeleke mimi peke ndo utoshe vipi.
Mzania wewe naye utakuwa na akili sa vile ya mzuri. Kumbe wewe naye ni bendera kapata upepo.
Miezi ngapi mnalipa?
Sina lazima kuongea na wewe. Niambie tu kwa babako.
Ah, maana muhimu siku yote leo naona siku ya mwana mtafute babangu. Siku ya kutoka pepo bu maskini muko naye. Napenda kuitia sasa. Okay, tuachane naye. Papa! Papa!
Beti!
Kuya baba maskini manakia tena. Swala tu siku ya kutoka nenea.
Mai leo mvula ilipiga mingi hapa. Ndio mtoto anapasha kuwa hivi.
Papa, mimi si ndio ile nishota maji.
Wewe unajua. Najua mama yako alikuwa anafundisha vile. Alikuwa ananifundisha tena hapo alikuwa nitenge mai.
Kuya, nilikuwa
Kizani nakuya hapa nikaenda kukupatia makuta yako.
Hiyo ndio nilikuwa natafuta mwe bapangai bangu. Mungu shanitesa sana. Na ilikuwa mwanzo na mwisho kwa sasa ikitoka tu munyumba ndio sitakuambia utoke munyumba, ushanitesa sana kaka.
Okay. Mzigo wako 3 4
Wewe papa mkusabia na kuona angalia. Jamaa wangu ni baba kuta munyumba wala sura vile.
Papa, yako ile.
Funga bilomo.
1 2 3 5 6 7.
Hapa ndio unafaa bwanaume. Hapa unafaa bwanaume mfrere.
Sikia nikwambie mzee. Maisha ni sawasawa na ganda ya nyoka. Nyoka atazeeka kati ganda yake inaanza kukauka.
Eh?
Siku ya atajimenyula, nyoka anarudiaka jene. Inaweza kuwa leo ukawa unapangisha, kesho wewe naye utapangia. Ndio gisi maisha iko. Maisha ni kupanda na kushuka.
Okay, nakusikia lakini ubaki unayua. Kai nyumba yote hii unaiona hapa. Nijengata batoto yangu. Bakisi bapate kisa kusoma. Sikutaka mwe bapangai tuanze kudai. Paka siku unajisikia ndio nakialipa makuta. Hii manyumba ni batoto yangu basome. Njo vi ya batoto yangu. Poke kesho mimi nakuandisha nakuwa naenda nakuwa naenda mon frère. Oh, baki unayua. Kama kufanya hivi ja batoto yako mon frère ile nakuangalia. Oh, njo fisi yangu moya tu. Ya, ndio naongea frère, unataka nikumbusha mbali sana ja mama yake.
Papa, bila kuongea phone naongea kwanza na mimi.
Ah, mimi ndio baba.
Sawa, nishanipatia makuta yenu, mie naenda.
Sawa, kama unaenda unajua hivi. Kudai makuta. Hapa kwa paka mimi nikufuate wala nitume mtoto wangu akufuate. Wewe unajua sasa mwezi unaisha. Ifo nilipe makuta. Ikirudia tena tabia unafanya hapa. Make we, mi peke takuwa soda, takuwa nere na takuwa UPG. Ninaingia kushambaka na tosha kila kitu natia inchi. Kama una kazi, tafuta kazi.
Sawa, mi naenda, lakini Wafaransa walisema on ne pas la victoire avant la guerre. Tabakia tu.
Papa. Maskini. Toa parcelle ngapi?
Unapete. Kwa vitu vingine unaweza sema nasikia kwa kubaki. Mimi niko na parcelle mbili. Ni juu yako. Mimi unasikia Francais nasema mwenzako hapa ujikate na masomo.
Papa nataka kumaliza.
Na ifo umalize kweli, ufo umalize ha? Kumaliza kweli.
Papa makuta ration. Nasikia njaa.
Ah, sio. Tuko bawili mu nyumba. Ya pete. Oh, wako wanapenda list sana. Mil fra makala. Chonge. Mimi sawe pete unataka borofi hapa. Baba yako huyu kamata pale. Kamata na heshima au siku ya kuvale. Makala mil fra. Beba. Tuko bawili.
Makala 2000.
Tuko bishana.
Ah, papa kitu papa tabeba
Hii ya kwanza muko makala na mafuta na matungulu. Hii mil fra ya pili hii lwebe iko mube chini mule mil fra. Hapa tukulake mingi peti. Hii njo ya bunga. Beba na hii ya bunga. Ingine utaiwa kesho.
Papa. Sina mimi mmezo nipatia nani 3000 ya nani?
Una besoin kula wala uko na besoin kukera.
Ah, nenda kwenda.
Pamea.
Wewe papa sisaulike projet.
Eh.
Oh. Tuachane papa, mimi naenda kuemea.
Ona, kwa. Nende pate. Pate veste. Hivi wewe utanipangia mambo kwa. Na ukienda kule kukawia, utaona mama mwenye nyumbani nani? Wewe utaona buchungu. Wewe uende.
Da.
Unaona pesa ni uzaka ngapi? Hii kipindi mama yako angaliki hii. Akuwa ananivalisha. Sasa sijui kama tavala haya hapa. Eh? Kanjo hivi. Eh. Mama yake hivi. Mimi ndio mtoto asikia hapa. Mimi babake nimuingize masani na mupikio. Jana naenda kuemea ndio maana. Ningefanya kitu kibaya hapa. Na mama jirani mko naangalia hivi hivi.
Ja bibi yangu sina, mko na mwangalia hivi hivi ni nilishafisha mie. Niko na susi na bibi yangu. Eh?
Baba, kama umeniletea mimi.
Ndio maana ndio apenda hata kukula hata.